Upekee unaotambulisha mkoa wa Tanga na mikoa mingine ni kuwepo kwa barabara nyingi za namba, ikianzia barabara ya kwanza mpaka barabara ya 21. Ukiachilia barabara, yako mavazi pia ambayo yanatofautisha mkoa wa Tanga na mikoa mingine. Uwepo wa tamasha la Tanga Urithi limekuwa ni moja kati ya tamasha linalokumbusha tamaduni za mkoa huu wa Tanga, ikiwemo utamaduni wa vazi la kanga. Lakini vazi hili ili linoge zaidi huwa linakwenda na maneno ambayo yanapeleka ujumbe kwa namna moja ama nyingine. Wahusika wakuu wa kuvaa vazi hili ni wanawake. Sifa Shehoza ni mwenyekiti wa jukwaa la Tanga Women Gala, lakini hapa pia anasimama kama mratibu wa tamasha hili la Tanga Urithi. Yeye anaeleza namna ambavyo vazi hili la Tanga linatumika kwa mwanamke.
Tunasema tamaduni zinamezwa. Hasa ukiangalia katika ukanda wetu wa mashariki ama mikoa yote ya Tanzania, kwa kiasi kikubwa Tanga ni mahala pekee naweza kusema ambapo wameweza kumudu kusustain na utamaduni wao wa lugha, mavazi na desturi pia. Kwa hiyo tumekuja na hii festival ikiwa ni katika kuamsha tu kile ambacho kipo, lakini kukiwekea msisitizo, lakini kukirithisha kama tunavyosema, kwa sababu kuna generation inatoka, kuna generation inaingia, waweze kupokea na kuona ule umaalum wa kuendelea kutunza desturi za sio Kiafrika, maana tunasema za Tanga. Tukija kwenye vazi la kanga, sisi tunaichukua kanga kama ni nguo ambayo ina thamani sana kwa mwanadamu, haijalishi mwanamke wala mwanaume, kwa sababu katika utamaduni wetu wa Kiafrika ama Tanzania, I mean Tanga, mama anapojifungua mtoto, nguo ya kwanza anapewa ni kanga. Akiumwa mara nyingi ukienda hospitali, nguo inayotawala pale ni kanga. Tumezoea mwanamke anapoenda kuolewa, kama anapelekwa mkoleni, anapelekwa kwa kungwi, ina maana anapokuwa kwenye maandalizi ya ndoa, anachopewa cha kwanza kikubwa kwa asilimia kubwa ni kanga. Lakini hata hatima ya mwanadamu tumeona hata mabarabarani ikitokea ajali inatafutwa kanga, mtu anastiriwa. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa kanga ina nafasi kubwa sana ya kumstiri mwanamke ama binadamu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina thamani. Kwa hiyo tumekuja kuleta tu uthamani wa kanga kuonyesha inaweza kutawala mahala popote, iwe ni kwenye sherehe, iwe ni kwenye misiba, iwe ni ofisini, iwe ni popote pale, lakini kule kuipa uhalali wa thamani. Ndio maana unaona hata leo mavazi hii wiki yote ilikuwa ni ya kanga, na tumekuwa na usiku wa kanga za kale kukumbusha, kwa sababu zipo kanga ambazo zinaishi. Tukiongelea mpunga, tunaongelea la kumbe kama ambayo nimevaa, kuna biskuti, kuna yai, zipo nyingi. Kwa hiyo tukasema usiku wa kanga za kale kwa maana ya kukumbusha zile kanga ambazo wazee wetu walikuwa wamezipa thamani. Ili katika kuhuisha uthamani tunaanzia pale ambapo wazee wetu waliishia. Kwa hiyo tumekuja na hilo, ni perception ya kurithisha. Ndio maana unaona hata kuna watoto waone vile ambavyo inatakikana wahangaike navyo, wakati sisi labda tunatoa kijiti, waanzie pale ile ule uthamani na uhalali wa urithi uwe unachukua nafasi kwa muktadha huo.